Katika kujibu swali hili ni lazima tuangalie zile tafsiri ambazo zimekuja kujaribu kuelezea siku ambayo imepatikana hizi hususia nne, imepatikana zile sifa nne ya kwamba dini imekamilishwa, neema imetimizwa, Allah subhanahu wa ta'ala ameuridhia Uislamu na makafiri wamekata tamaa. Kuna tafsiri kadha wa kadha ambazo watu wanajaribu kuzipenyeza hapa, almuradi kuficha uhakika ya kwamba siku hii yenye kubeba hizi sifa nne ni siku ya mwezi 18 Dhulhijja. Miongoni mwa tafsiri hizo ni pale unamkuta mtu anasema kwamba siku ambayo yaisal kuffaru min dinikum ni yaumul mab'athi, ni siku ya kutumilizwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, al-mab'ath ndiyo kwanza jua la nuru ya mtukufu Mtume Muhammad linachomoza. Kama mambo ndiyo kwanza yanaanza, vipi makafiri watakata tamaa na kitu ambacho ni kipya? Hawawezi kukatishwa tamaa na jambo ambalo hawajui kwamba mustakbali wake utakuwa vipi. Hawawezi kukatishwa tamaa na jambo ambalo ndiyo kwanza linachipua mbele ya macho yao. Kwa hiyo kitendo cha kuamini kwamba yaumul mab'ath, siku ya kutumwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba ndiyo siku ambayo imetimiza zile sifa nne, hakiendani na uhalisia unaopatikana katika maneno matukufu tuliyoyatanguliza. Lakini tafsiri ya pili ambayo wengine wamejaribu kuja nayo ni pale waliposema kwamba hii siku inayokusudiwa katika aya tukufu ni ayyamul futuhat, ni zile siku ambazo Waislamu walikuwa wanakwenda kufungua ngome miongoni mwa ngome za makafiri na kuziingiza katika Uislamu. Nayo ni tafsiri ambayo iko mbali, kwa sababu Waislamu wanapokwenda kufungua ngome, Waislamu wanapokwenda vitani, pamoja na kwamba al-yas, kukata tamaa kutapatikana kutoka kwa makafiri, lakini swali, je, makafiri wote watakuwa ni wenye kukata tamaa ama ni makafiri tu ambao watakaokuwa katika uwanja wa vita? Vipi makafiri ambao hawapo katika uwanja wa vita? Vipi makafiri ambao bado hawajazaliwa nao watakuwa ni wenye kukata tamaa? La, haiwezekani. Haiwezekani. Sasa hizi ni baadhi tu ya tafsiri ambazo zimewekwa ili kuweza kukwepesha uhalisia ya kuwa siku inayozungumziwa katika aya tukufu ni siku ya mwezi 18 Dhulhijja, na ndiyo siku ambayo sifa zote zimetimia. Tukirejea katika kuipenyeza hii siku ya mwezi 18 Dhulhijja na tukaamua kuioanisha na zile sifa zote zinazopatikana katika aya tukufu, tutaona ya kwamba ni vitu vyenye kuendana. Kwa sababu ukizungumzia swala la makafiri kukata tamaa ni swala ambalo lilipatikana katika nini? Katika mwezi 18 Dhulhijja. Makafiri walikuwa na matarajio makubwa sana ya kwamba Mtume Muhammad akishaondoka basi tutaweza kuingia katika Uislamu kama ambavyo tunataka. Lakini kwa kuwekwa mtu ambaye atakuwa ndiyo mwanzo wa uongozi wa Uislamu kuanzia pale mpaka siku ya Kiyama, makafiri wote walikata tamaa. Hata makafiri ambao walikuwa hawajazaliwa watakapokuja wakakuta ya kwamba Mtume Muhammad alimuweka kiongozi baada yake, hawatakuwa ni wenye matumaini tena. Kwa hivyo hatuna budi isipokuwa kuamini ya kwamba siku pekee inayokusudiwa katika aya tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni siku ya mwezi 18 Dhulhijja ambayo tunaiita ni siku ya Ghadir.